له، وأشهد أن سيدنا وحبيبنا وعظيمنا وقدوتنا ومصطفانا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وأصحابه المجاهدين الصادقين الذين قال لهم الناس إن الناس قد جمعوا لكم فاخشوهم فزادهم إيمانا وقالوا حسبنا الله ونعم الوكيل. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله من عذاب النار. Baada ya kumshukuru Allah Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi wa umma Nabii Muhammad sallallahu alayhi wasallam, katika muhadhara wetu uliopita tulizungumzia hadithi aliyoipokea Imam Muslim, lakini leo tutaielezea hadithi aliyoipokea Imam Ahmad ambayo inazungumzia jambo hilo hilo. An Abdillahi qal qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ma minkum min ahadin illa waqad wukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Qalu wa iyyaka ya Rasul Allah? Qala wa iyaya, walakin Allah a'anani alayhi fala ya'muruni illa bihaqqin. Hukmu alhadith isnaduhu sahih ala sharti Muslim. Hadithi ile ya Muslim tulielezea, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema ma minkum min ahadin, hakuna hata mmoja wenu, illa waqad ukila bihi qarinuhu min aljinni, isipokuwa amewakilishiwa qarin wa kijini. Hii ni riwaya ya Muslim. Ila riwaya hii ya Ahmad imesema illa waqad ukila bihi qarinuhu min aljinni wa qarinuhu min almalaika. Kumbe mtu anapozaliwa Allah anampa makarinu wawili, qarinu min aljinni wa qarinu min almalaika. Masahaba wa Mtume sallallahu alayhi wasallam taajabu, walistaajabu, waqalu wa iyyaka ya Rasul Allah, hata wewe unayo qarinu min aljinni, qarinu wa kijini? Qala wa iyaya, akasema hata mimi. Illa anna Allah aanani, isipokuwa Allah amenisaidia mimi. Fala yaamuruni illa bihaqi, haniamrishi mimi isipokuwa yale ya haki. Katika riwaya ile ya Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema isipokuwa mimi, illa anna Allah aanani alayhi fa aslama, isipokuwa Allah amenisaidia mimi, fa aslama ay fa aslama qarin, akasilimu yule qarini wangu. Wa fi riwayatin ukhra ba'dhu an-nas yaquluna fa aslama qarin wa ba'dhum yaquluna fa aslamu qarin. Idha qulta fa aslama qarin ay sara musliman, wa idha qala fa aslamu qarin ay fa aslama min sharri. Hunaka maana yeye fa aslama qarin, kwamba amesalimika, kwamba amekuwa ni Muislamu, yule wa Mtume sallallahu alayhi wasallam amesilimu. Ama fa aslamu qarin ay fa aslama min sharri walakin ma zala kafira. Hii ni miongoni mwa khutba ya muhadhara uliopita.
Tulielezea kaifa qalu ulama haula hadha. Alulama ba'dhum qalu fa inna qarina Rasuluna Muhammad sallallahu alayhi wasallam aslama, wa ba'dhum qalu ma aslama illa aslama min sharrihi walakin ma zala kafir. Wa ba'dhu an-nas yaqulun, baadhi ya watu wanasema hawa qarin yumkin an yakuna qarinun muslim au yakunu qarinun kafir au yakunu qarinun majusi bihasabi ma qala Allah subhanahu wa ta'ala fi surati al-jinn, wa anna minna salihuna wa minna duna dhalika kunna tara'iqa kidada. Wa kama qala fi dhariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikuumba majini na watu illa liya'budun. Wama qalu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, illa haula'i alqurana humul kafiruna la budda an ya'su Allah thumma Allah yudkhiluhum an-nar wama Allahu bidhallamin lil 'abid, wama Allahu bidhallamin lil 'abid. Wa fi ayatin ukhra qala Allah jalla fi 'ula, wa anna minna almuslimuna wa minna alqasitun faman aslama faulaika taharraw rashada. Ay hunaka ba'd an-nas, ba'd al-jinn yakunu muslim wa yakunu kafir wa yakunu majusi wa yakunu nasrani wa hakadha, walakin qawluna naqul anna haula'i la budda an yakunu al-kuffar ya'suna Allah wa yulhimuna an-nasa an yudkhilu fi al-ma'asi, wa ba'dain Allah yudkhiluhum an-nar wa ma 'indahum as-sa'a al-wasi'a hawla at-tauba wa ma Allahu bidhallamin lil-'abid. Hii tunaigusia na kwa wenzetu ambao kidogo Kiswahili chaweza kuwapa shida waweze kuelewa mada gani ambayo tuliokuwa tumeizungumza juu ya mada hii, man huwa al-qarin, hal al-qarin yakunu muslim, hal al-qarin yumkin an yakuna muslim au la budda an yakuna kafir. Kathiru min ulamai ahli sunna wal jamaa qalu al-qurana kulluhum al-kuffar, wa adillatuhum hadha al-hadith lamma qala Rasul sallallahu illa ana fa inna Allaha a'anani fa aslama qarini faqala hadhihi min khususiyyati rasulillah, hum fahimu hakadha, walakin kayf wama khalaqtul jinna kulluhum illa liya'budun, khalaqtu wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, kayfa haula'i taquluna annahum la budda an yakunu al-kuffar wa la budda an yudkhilahum Allahu fi an-nar, wama indahum al-fursa lit-ta'a wal-fursa lit-tauba, wama Allahu bidhallamin lil-'abid. Haula'i al-ulama ba'dhum qalu alladhi aslama huwa qarinu ar-rasul sallallahu alayhi wasallam, wa ba'dhum hatta qarinu al-Mustafa ma aslama bal aslama rasuluna sallallahu alayhi wasallam min sharri. Hii ndiyo mada ambayo iliyopita ambayo tuliokuwa tumeizungumzia, lakini leo tutaendelea kueleza juu ya qarin kwa wale waliona ya kwamba qarin aweza kuwa Muislamu. Sawa, waliona ni kafiri na hoja zao ni hizo, lakini waliona ya kwamba qarin aweza kuwa Muislamu kwa sababu Allah hakuumba majini wote na binadamu isipokuwa ni kumwabudu Allah. Vipi hawa waambiwe ya kwamba hawana nafasi ya kutubu, hawana nafasi ya kumwabudu Allah, kazi yao ni kuwapotosha binadamu na siku ya mwisho wawekwe katika moto wa Jahannam. Sasa adui huyu huwa baadhi ya watu wanakuwa na makarini.
Karini huo anamlazimisha mtu kwamba la budda umwasi Allah subhanahu wa ta'ala, la budda an ta'budu al-asnam, au la budda an takuna nasrani, au la budda an ta'budu al-qubur, ibadatu al-qubur, au yaqulu li shakhsin la budda an tusalliya wa ila tusalli yadribuka wa takunu marid. Kaifa hadha? Ikiwa tutazungumza ya kwamba hawa ni Waislamu, ikiwa tutazungumzia kwamba karina aweza kuwa Muislamu au kafiri, hana nafasi ya kukuadhibu. Idha adhabta fa innahu asiyan, ikiwa wewe ndio khalifa, inni jailun fil ardi khalifa, na yeye anakuwa ni harisuka, anakusaidia, vipi aweze kukulazimisha na kukupiga na kukuumiza? Akifanya hivi, hata kama atakuambia uswali, ikiwa utaswali kwa ajili ya jini, kwa ajili ya sheitani, utakuwa humwabudu Allah, utakuwa unamwabudu huyo jini. Kwa hiyo hawana nafasi. Anayefanya hivi ajue kwamba anamuasi Allah subhanahu wa ta'ala. Hawana nafasi ya kutuadhibu, ya kututesa, ya kutufanyia lolote, bali wana nafasi ya kutuelekeza kwamba jambo hili silo, lina madhara. Wewe mwenyewe uking'ang'ana, madhara utakayokuta ni juu yako wewe mwenyewe, lakini wao ni washauri wako. Sasa katika hili tutaangalia namna ambavyo Ibilisi laini anapopambana na mwanadamu. Katika hadithi aliyopokea Imam Bukhari wa Muslim, kadhalika ameipokea Imam Abu Daudi, kadhalika akaipokea Imam Tirmidhi, kadhalika Nasai wa Ibn Majah, wa fil Muwatta Imam Maliki na yeye ameelezea haya, kadhalika Ahmad naye ameelezea hadithi hii. Anasema an Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala yaqidu ash-shaytanu ala qafiyati ra'si ahadikum idha huwa nama thalatha uqad yadribu kulla uqdatin alayka laylun tawil, alayka laylun tawil farqud fa in istayqadha fa dhakara Allah in hallat uqdah, fa in tawadda in hallat uqdatun, fa in salla in hallat uqdatun, fa asbaha nashitan tayyibu nafsi, wa illa asbaha khabithu nafsi kaslan. Rawahu al-Bukhari wa Muslim wa kadhalika fi sunan. Anaeleza katika hadithi aliyopokea Abu Huraira radhiyallahu anhu, anasema anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yaqidu shaitanu ala qafiyati ra'sikum, shaitani anafunga mafundo katika kisogo cha kila mmoja wenu. Kisogoni hapa kunafungwa mafundo matatu kila mtu anapolala. Dhanimta ashaitanu yaqidu thalatha uqad, mafundo matatu anayafunga, kisha anapiga katika kila fundo, ananuia, anasema ulale sana, kwa maana hata usisimame qiyamul layl, alaika naumun tawil, alaika naumun tawil. Fa in istayqadha, ikiwa mja huyu ataamka, fadhakara Allah, akamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, in halat uqda, fundo moja linafunguka. Fa in tawaddaa, ikiwa ataenda akatawadha, in halat uqda, fundo lingine la pili linafunguka. Fa in salla, ikiwa atasali, Inhalat uqda, fundo la tatu linafunguka. Hivyo fa asbaha nashitan, mja huyu ataamka amechangamka, tayyibu nafs, nafsi yake inajisikia vizuri, kachangamka. Wa illa, kama si hivyo, kwa yale mafundo matatu ambayo sheitani anatufunga, asbah khabitha nafs, ataamka hajisikii vizuri, kisha kaslani, amechoka. Hii ni vita ambavyo sheitani anapambana na sisi. Kila mtu akilala anafungwa. Katika hadithi nyingine ya Mtume SAW sallam anasema, mtu atakayelala bighairi witrin, basi na kusali sala ya witri, sheitani anamfunga kwa kamba yenye dhiraa 70, anamkokota anakotaka. Ndio pale unamkuta mtu amelala nyumbani, lakini anaota ndoto, anaota annahu fil bahar au yara annahu fil ghaba annahu yazra'u azara wa hakadha. Hadhihi yadullu ala anna shaytan akhadhaka wa rabataka thumma akhadhaka. Na hii ndio unasikia mtu kafungwa msukule, sheitani anakuchukua, unalimishwa. Tazra'u fi layl wa sabahan anta kaslan, umechoka kabisa. Liannaka kunta tazra'u ta'malu fi layli ma'a saharati al-ashrar, unayafanya haya pamoja na washirikina, pamoja na wachawi. Kwa hivyo labuda an naarifa anna haulai shaitan, tujue ya kwamba mashaitani hawa wamepanga vita vya kupambana na sisi, na ndio maana kila mtu anapolala anafungwa. Haiishii hiyo. Dhukira shakhsan fi ahdi nabii sallallahu alayhi wasallam, aina fulani, faqalu ma zala naiman, faqala rasul sallallahu alayhi wasallam bala shaytanu fi udhunayhi. Fulani yuko wapi? Bado kalala. Sheitani kakojolea mkojo kwenye sikio lake. Kwa hiyo si kukufunga tu mpaka sheitani anakuja anakukojolea sikioni. Wayaqulu Abdullah ibn Mas'ud, wallahi inna baulahu la thaqil, huo mkojo wa sheitani la thaqil, akikukojolea basi utalala mpaka saa 2 jua lishachomoza, irtafat shamsu anta naim. Lazima tuelewe anna kaida shaitani, hizi kaidi kwamba sheitani anafanya nini dhidi yetu. Lazima tujipange namna ya kupambana na yeye. Lazima kabla ya kulala au tuamke usiku tuswali salatu witr. Hii ni kinga. Kinga dhidi ya nani? Kinga dhidi ya sheitani. Kuna mwanamama mmoja siku moja limwelekeza ibada za kuswali, za kufanya kuswali salatu witri wa salatu duha. Baada ya kuwa salla duha wa salla alwitri, basi baada ya kuja shaitani yule akapanda, anasema umemwelekeza huyu ibada gani? Kila akija kwa ajili ya kumfunga, kwa vile li'annahu salla alwitri la yastatiu an yarbita, hawezi kumfunga. Kwa hii ni kinga ili shaitani mchawi asiweze asahi alla yakhudha kawadha ma labuda an tusalli alwitri, lazima uswali witri hapa ili shaitani asiweze kukuchukua. Akasema kila tukija kumchukua tunashindwa kwa sababu yeye salla alwitri. Kwa hiyo usiku mzima wanashindwa, lakini wakija mchana wanashindwa, li'annahu sala duha wa salatu duha salatu al-awabin. Salatu duha ni swala ya wacha Mungu. Ucha Mungu ukiondoka, hii ndio swala ya kwanza kuiacha.
Wa ma indaka sabab limadha la tusalli duha, lianna hadhihi salat salatu al-awabin, ni swala ya wacha Mungu. Ucha Mungu ukiondoka ndio swala utakayokuwa ya kwanza kuiacha. Yawezekana uko msikitini naka fil masjid wal ma mawjud fil ngomba, maji yapo, lakini kuna sababu ya kutokuswali, lianna al-imanu imepungua. Imani ikishapungua unakuwa huna sababu, swala hii unaishindwa, kwa sababu hiki ni kigezo cha swala ya wacha Mungu, wanaiweza swala hii kuiswali. Sasa jiulize, tujiulize mimi na wewe ya kwamba swala hii tunaiswali au hatuiswali. Na inawezekana uko nyumbani, uko msikitini, huna sababu, maji yapo, lakini mtu huswali. Tambua imani imepungua, nakasa al-iman, wa idha kamula al-iman fasawfa tusalli haulai salawat, hadhihi salawat, utaziswali swala hizi kwa sababu imani yako iko juu. Kwa hiyo hii ni miongoni mwa vita ambavyo Ibilisi laini anakuja kutufunga, lakini katika kuja kufunga pia anakuja kuwafunga na hawa makarini, kwa sababu anajua ya kwamba akitaka kupambana na wewe lazima apambane na wale wanaokulinda wewe, kwa hiyo lazima aende akawafunge. Na ndio maana unaweza ukawa umelala unaota unapambana na watu, sio wewe. Wewe ushalala, wanaopambana ni wale makarini wako ndio ambao wanaopambana. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba tunahitajika tuwajue maadui zetu. Maadui hawa yufarikuna baina almar'i wa zauji, wanamtenganisha kati ya mtu na mkewe. Kitu unachokipenda wanageuza akili, unakuwa hukipendi. Usichokipenda wanakugeuza ndio unachokipenda. Lakini Allah subhanahu wa ta'ala ametuahidi akisema, wama hum bidarrina min ahadi, hawezi kumdhuru yoyote illa biidhnillah, mahama ijtamau alayhi wa in ijtama'at al-umma ala an yadurruka lan yadurruka illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak. Hata watu wote wakusanyike kwamba wanataka kukudhuru, lan yadurruka, hawezi kukudhuru illa bi shay'in qad katabahu Allahu lak, isipokuwa kwa kitu ambacho Allah tayari alikuwa ashakihukumia kwamba iwe ni mtihani kwao. Kwa hivyo anayetakiwa kutegemewa ni Allah subhanahu wa ta'ala. Isifikie kumwogopa binadamu kwa vile umeogopa na usahira na ukadha. Takhafu kakhifatullah, usimwogope kama unapomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala, au ukamwogopa zaidi kuliko Allah. Allah subhanahu wa ta'ala anasema ya kwamba wala yuflihu sahiru haithu ata, vyovyote vile mchawi atakapokuwa amekusanya uchawi wake liajilika, kwa ajili yako. Wala yuflihu sahiru haithu ata. Hakika alimshindwa Nabii Musa alayhi salatu wassalam. Innama sanau kaidu sahir wala yuflihu sahiru haithu ata. Allah subhanahu wa ta'ala anaeleza habari juu ya Musa, fa alqa Musa asahu fa idha hiya thubanun mubin, imegeuka joka kubwa ikavimeza viuchawi vyao. Am fi ayatin ukhra fa alqaha fa idha hiya hayyatun tas'a, akaitupa ile fimbo likageuka joka kubwa likavimeza vijoka joka vyao vya kichawi walivyokuwa wamevileta. Kwa hivyo lazima tuelewe ya kwamba miongoni mwa jeshi la Ibilisi analolituma, kitu cha kwanza ni kuhakikisha ya kwamba anatufunga, na anapokufunga utakapotaka kufanya chochote hufanikiwi. Idha indaka dukan Amidakakin lan tajida ribha. Ukisema ufanye biashara biashara, huwezi ukapata faida. Idha aradta an tazraa lan tahsud, ukitaka kulima huwezi ukavuna. Liajli shaitani annahu rabataka wa saharaka, amekufunga. Ili mradi kila unachotaka cha kukuletea manufaa, basi utakuta ya kwamba tayari shaitani ashakiharibu. Lakini pia anawafunga watu mpaka hata kama ni mtu ambaye mwanamke anashindwa kupata watoto kwa sababu ya uchawi wake huyo mchawi ambaye amemhusudu ya kwamba kwa nini awe na watoto, anamloga na anakuwa hapati watoto. Lakini pale tutakapokuwa saa zote tunakuwa tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala, Ibilisi hawezi akatuweza. Mathalu alladhi yadhkuru rabba, mfano wa anayemtaja Allah, walladhi la yadhkuru rabba, na mfano wa asiyemtaja Allah, kamathali lhayy wal mayyit, sawasawa na mtu aliyekuwa hai na mtu aliyekuwa mayit. La budda an yakuna alsinatana ratban bidhikrillah, lazima ndimi zetu ziwe ratban, mbichi, bidhikrillah subhanahu wa ta'ala. Urwa ibn Zubair ibn al-Awam, Allah subhanahu wa ta'ala alimpa mtihani. Mtihani aliyopewa, alimtembelea mfalme, mwanaye alikwenda kuangalia wanyama akapigwa kwato, akawa ni mwenye kufa. Urwa wa huwa fil huzni mata walada, alipokuwa fil qabri akiwa na huzuni, ikaanza saratani, maradhi, kila muda maradhi yanasonga mbele. Madaktari wakaangalia wakasema hakuna njia ya kumwokoa ila tukate mguu wake. Aradu an yaqta rijla. Kisha anashangaa, anaambiwa tumekuletea muskili, kilevi, ili unywe ili fahamu ziondoke, usije ukapata maumivu. Akaambia sihitaji kilevi wakati wa afya yangu sikukihitaji. Wakaona tutamkataje? Wakaleta vijana ashabab waweze kumshika. Akaambia hawa ni wa nini? Kwa ajili ya kukushika. Akaambia la hajata li haulai shabab, yakfini dhikrullah. Urwa bin Zubair ibn al-Awam yuqta rijla wa huwa yaqulu la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, mpaka ikafika fil idham, katika mfupa hawa wachawi wamekuchukua wanakulimisha.
Ina maana baridi. Tambua atakapokuwa wachawi wamekuchukulia
Alipopata
ukiamka asubuhi umechoka na fulani, kwa sababu ulikuwa unalima usiku, au wanakubebesha mizigo yao usiku.
alipopoteza ufahamu, kisha wakamaliza. Baadaye wanampa mguu wake, anasema nakuapia wewe mguu, hata siku moja sijakupeleka katika jambo la haramu.
Lakini kwa nini unafanyiwa haya? Kwa sababu hulali na dua, kwa sababu hulali na witri na salatu witri.
Je, sisi una uwezo wa kuapa kwamba mguu wako au mkono wako au jicho lako halijawahi kulipeleka kwenye jambo la haramu?
Basi sheitani anakuja anakuchezea kwa namna anavyotaka.
Urwa hii ilikuwa ndiyo muskaputi yake, ilikuwa ndiyo sindano yake ya dhati, dhikrullah, la ilaha illa Allah.
Sasa kwa mtu ambaye anasali mbili, naam,
Kwa hivyo lazima tuhakikishe ya kwamba tunakuwa tunamtaja Allah subhanahu wa ta'ala.
wa alaikum salaam.
Hii ndio itakayotuwezesha kutukinga dhidi ya hawa maadui, adui sheitani ambaye anawafunga watu,
Mshairi kuuliza kuwa mjini unajua akaletwa jijini, akaletwa kwa akina Raja
na mtu akishafungwa na mwili wake unakuwa dhaifu hali, anasikia maumivu sehemu ya chembe mpaka mgongoni, kila analolifanya haliendi.
mshairi nyuma yuko imelala, alafu tukaona kwamba nyoka anakuja anakusujudia, maana yake.
Kumbe ni kwa sababu adui huyo amekuja amefanya uharibifu huu katika mwili, na haya yalifanyika hata kwa waja wema waliopita. Kuna hadithi iliyopokea Bukhari wa Muslim ya kwamba suhira Nabii sallallahu alayhi wasallam, Kuna Myahudi anaitwa Labidu ibn al-Asam, sahara Nabii sallallahu alayhi wasallam, alimloga Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume akamwomba Allah ambainishie juu ya tatizo hili. Wakaja malaika wawili, mmoja akakaa kichwani mwake na mwingine akakaa miguuni mwake, wakawa wanaongea ugonjwa ulioje wa nabii huyu. Huyu kalogwa na nani? Na Labidu bin al-Asam. Amefanya nini? Amechukua nywele kwenye kitana, ndio akaenda akamfunga. Ndio Mtume sallallahu alayhi wasallam akafundishwa muawadhatain, qul huwa Allah, qul a'udhu birabbil falaq wa qul a'udhu birabbin nas. Fi kulli al-aya inaqada al-uqda, inhallat al-uqda. Kila aya akisema qul a'udhu birabbil falaq, tayari wahid min al-uqda inhallat, mpaka kufika min sharri alwaswas alkhannas alladhi yuwaswisu fi suduri nas min aljinnati wan nas, inhallat al-uqda kullu, mafundo yote yakawa yamefunguka yote, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ni mwenye kupona. Kinachotakiwa kujua ni kwamba vyovyote vile tutakapoletewa mtihani na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah subhanahu wa ta'ala asema wanunazzilu min alquran ma huwa shifaa'un wa rahma lilmu'minin, tumeshusha Qur'an kuwa ni ponyo na ni rehma lilmu'minin. Fa inna alqur'ana shifaa, hakika ya Qur'ani ni shifaa. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam qala hunaka thalathu ayat, kuna aya tatu. Man qara'aha wa huwa muqinan, mwenye kuzisoma huku akiwa na yakini, aweza kuamrisha jabali ling'oke na likang'oka. Thalathu ayat, aya tatu mwenye kuzisoma akiwa na yakini, yumkin an ya'mura aljabal, anaweza kuamrisha jabali ling'oke na likang'oka. Aya hizo ziko katika Suratu Mu'minun aya 118 na mpaka 115 mpaka 118. Afahasibtum annama khalaqnakum abathan wa annakum ilayna la turja'un. Fata'ala Allahul malikul haqq la ilaha illa huwa rabbul arshil karim. Wa man yad'u ma'a Allahi ilahan akhar la burhana lahu bihi fa innama hisabuhu 'inda rabbih innahu la yuflihul kafirun. Wa qul rabbi ighfir warham wa anta khairur rahimin. Aya tatu hizi utakapozisoma ukiwa na yakini, jambo hata kama limekuwa ni gumu ni zito, basi Allah subhanahu wa ta'ala anakuondoshea. Tumepewa silaha, lakini silaha hizi hatuzijui, au hata tukielezwa hatuziamini. Maindana al-yaqin, yaqini haipo ya kwamba idha qara'ta al-ayat al-qur'aniyya, akapoisoma hii aya basi yaweza ikawa ni sababu ya kukuondoshea tatizo lako. Yakini hii inakuwa haipo, lakini atakayeisoma mahali yakini aweza kuamrisha jabal ling'oke na likang'oka. Hizi ni miongoni mwa silaha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala ametujalia, ametufundisha, ametuletea katika Qur'an, lakini sisi hatuzifanyii kazi.
Kwa hivyo tuhakikishe ya kwamba silaha hizi tunazifanyia kazi na tunazisoma ili iwe ni sababu ya sisi kuwa karibu na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kama qala ashabu Rasul sallam, abaidun rabbuna fanunadi ya Allah am qaribun fanunajish. Hivi Allah yuko mbali tumuite ya Allah, au yuko karibu tunaone naye? Allah akashusha jawabu, fa idha salaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani falyastajibu li waliyu'minu bi la'allahum yarshudun. Basi falyastajibu li, naye aniitikie ya kwangu. Nimemwambia asali naye asali, nimemwambia afunge Ramadhani naye afunge mwezi wa Ramadhani, nimemwambia atoe zaka, natakiwa naye atoe zaka, nimemwambia ahiji pale atakapokuwa na uwezo, basi anatakiwa ahiji. Basi ukishafanya hivyo umemwitikia Allah Subhanahu wa Ta'ala, basi na yeye anakuwa ni mwenye kukuitikia, hata kama utakuwa na jambo gani lililokuwa zito kwako, basi Allah Subhanahu wa Ta'ala anakuwa ni mwenye kukuondoshea tatizo hilo. Kwa hivyo tuelewe ya kwamba Ibilisi ameandaa jeshi lake. Miongoni mwa jeshi ni hili ambayo tulioeleza la Qarin, lakini miongoni mwa majeshi aliyoyapanga ni ya kumfata kila binadamu anapolala. Mwanadamu anapolala anamfunga kisogoni, anamwambia alaika naumun tawil, alaika naumun tawil, farqudi, usingizi mwingi, lala lala lala. Haitoshi, anakuja anakojolea, yabulu fi udhunai, anakojoa katika sikio lako, unalala mpaka muda wa salatu alfajiri unapita, wewe huna habari ya kwamba baada shaitani fi udhunai. Haya ndio mambo ambayo tunatakiwa tuyafahamu na turejee kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, na tuwe tunamwabudu saa zote, ndimi zetu ziwe ratban bidhikrillah, ziwe mbichi kwa kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa muda uliofika takhtimishia kwa siku ya leo. Siku nyingine nitakuja kueleza aina nyingine ya majeshi yake ambayo yanapambana na sisi, bali tuache muda huu uwe ni muda wa maswali kwa mtu ambaye ana swali basi aweze kuuliza. Man indahu sual?
Naam, fursa hii jamani, darasa zito.
Ushasikia juu ya namna Ibilisi alivyojipanga, namna ambavyo anavyotudhuru. Sasa lazima tujipange kwa ajili ya kupambana na yeye. Ujue ya kwamba sheitani atakapokuwa amekuchukua, amekubeba, umefungwa baharini, itakuwa hata kama jua linawaka wewe unatetemeka baridi. Tambua, atakapokuwa wachawi wamekuchukua wanakulimisha, ukiamka asubuhi umechoka, anta kaslan, kwa sababu ulikuwa unalima usiku, au wanakubebesha mizigo yao usiku. Lakini kwa nini unafanyiwa haya? Kwa sababu hulali na dua, kwa sababu hulali na witri na salatu witri. Basi sheitani anakuja anakuchezea kwa namna anavyotaka. Sasa kwa mtu ambaye anaswali basi aulize. Naam. Wa alaykum salaam wa rahmatullah.
Shehe, nimeuliza kuwa ni vipi tutajua karibu wa kijini na karibu wa kimalaika?
Nyingine kwamba ni mtu umelala alafu ukaota kwamba nyoka anakuja kama anakusujudia, itakuwa na maana gani?
Anafanya nini nyoka?
Kama anakusujudia.
Anakusujudia. Swali la kwanza lililoulizwa, utajuaje ya kwamba unaye karinu wa kijini na karinu wa kimalaika? Jawabu ni jepesi, kwamba utajua kwa sababu Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam ashatueleza ya kwamba kila binadamu. Sasa wewe jiulize, uko katika kundi la binadamu au sio binadamu? Kwa hivyo kama ni binadamu, tambua ya kwamba unaye karimu wa kimalaika hata kama humuoni, lakini utambue una karimu wa kijini hata kama humuoni. Sawa. Hata Bi Aisha alistaajabu akamwambia, wa iyaka ya hata wewe? Akamwambia wa iyaya ila anna Allah aanani alayhi hatta aslama, sikuwa Allah amenisaidia mimi, huyu karimu wangu amesilimu. Kwa maana kila mtu anaye, hata Mtume sallallahu alaihi wasallam, manabii wote wanao, ili mradi ni binadamu wanaye. Kwa hivyo na sisi tunaamini hata kama hatuwaoni, lakini tunatakiwa imani hii ni lazima, kwa sababu usipoamini ina maana unamwona Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhibun, ni mwongo, humwamini. Sasa ikiwa yeye ndiye ambaye Allah anasema wama atakum rasulu fakhudhuhu wama nahakum anhu fantahu, wa huwa qala likulli insanin lahu qarinun min aljinni wa lahu qarinun min almalaika, la budda an nu'mina bihadha, lazima tuamini hivi, na usipoamini ina maana una mashaka na Mtume sallallahu alaihi wasallam, na imani yako itakuwa nakisun, itakuwa pungufu au haiko. Kwa hivyo kwa vile Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuambia karimu yupo kwa kila mtu na sisi ni watu, basi tunapaswa kuamini kwamba tunao. Lakini wapo ambao makarimu wao wanawajua, akilala anamwona au anamuongelesha kwamba hiki fanya, hiki usifanye, au anamuonyesha picha, klipu ya video juu ya tukio litakalotokea, analetewa akiwa macho. Kama kana Sayyiduna Umar bin Khattab lama kana fi khutba yakhutub qala ya sariya ala aljabal ala aljabal, ya sariya, pandeni kwenye jabali jificheni. Annahu raa almuslimin hunaka ba'id, amewaona mbali huko wanataka kuzungukwa na maadui. Kaifa raa? Allah subhanahu wa ta'ala huwa alladhi aanahu haula hadha, Allah ndiye ambaye amemsaidia juu ya hili. Kwa hiyo wako watu wanawaona na wako ambao hawawaoni, na mada hii nishaieleza kwa undani katika mihadhara iliyopita, si vyema tena kuendelea kuingia kwa undani. Swali la pili.